Sitaangalia wananchi wakiumia na mimi niko mzuri ati naimba broad based. No, broad based itakuwa broad good, broad better, broad wide, broad extended to our people when they are happy.
Catherine Omanyo has admitted to what millions of Kenyans already know, that maisha ni ngumu and Kenyans are suffering.
So lazima nyinyi kwanza, then sisi. But sisi kwanza alafu nyinyi, it is wrong. Watoto wetu wavulana kwa wasichana wanatembea kwa mguu kwa sababu hawana fare. Petrol, mafuta yoyote imeenda juu, bado iko juu, tunasema ikatwe zaidi.
Msijali na wale watu wa makelele na matusi. Hawa watu, I don't have time for such people.
Now the pressure is getting worse as President William Ruto has stirred up fresh reactions after mocking the opposition. You know what? He termed them sick people.
Kwanza nikiwaona wakiongea, mi naona ni kama watu wagonjwa wanataka kupelekwa hospitali. Matusi mingi, kiburi mingi. I think some of them are not well. Nafikiri wako na shida. Ukiona mtu wako na hasira mingi, kelele, fujo, madharau, kiburi, matusi, kila mtu, huyo mtu mi naona wewe Duale, andikishe hawa kwa SHA tuwasaidie waende hospitali. Hawa watu ni wagonjwa bana.
Now, Gachagua responded to this very swiftly.
Nimeona Kasongo akiongea akiwa Mandera, anasema ati akina Riggy G, ati vile wanaambia Wakenya huo ukweli, ati ni wagonjwa wapelekwe hospitali. Wacha nikuambie Kasongo, Wakenya wanauliza mtu ambaye amechanganyikiwa anasema pikipiki inatumia mafuta ya taa ni mgonjwa, si mgonjwa? Ni mgonjwa, si mgonjwa? Kati ya sisi na Kasongo nani mgonjwa?
He went on and branded the deputy president by claiming that yeye ni mtu bonoko sana.
Ametuma mtu mwingine, mtu bure, ile anaitwa Soprano, ile mtu ya Yesa, mtu bure kabisa. Huyu ni Deputy President Bonoko. Wewe Soprano, hakuna mtu alikuchagua. Kazi yako ni kufuata Kasongo, unalabalaba ye matako, na wewe ni mwanaume, wewe ni bure kabisa.
Aaron Cheruiyot, he intensified the heroics and accused Senator Edwin Sifuna and his allies of being wakora and watu wa wash wash.
Kuna tabia ambayo imejitokeza ambayo vijana viongozi na ni vijana ambayo tunawajua siku hizi wakienda kuzungumza wanazungumzia rais ni kama wanaongea kuhusu girlfriend yao. Mimi nataka niwaambie kuna tofauti ya ushujaa na ujinga. Hiyo mko naye sio kukuwa shujaa, hiyo ni ujinga ambaye mko naye. Mtu anaenda kusomea rais mbele ya watu. Hata mwingine nilimuona juzi, huyu ambaye alikuwa katibu wa zamani, na mlifanya vizuri kama watu wa ODM kutoa yeye. Ati anaita rais criminal. Na mimi najua vizuri kati ya rais na hii wakora hii wanatembea wanajiita linda mwananchi. Yaani wao wanaweza linda nani? Na mimi nawajua vizuri. Kikundi ile imejaa conmen, watu wa wash wash, watu wa kupiga risasi ukiweka wimbo baya, sasa wapendi, ati wanatuambia wanaweza linda Kenya. Nyinyi kina Sifuna mtalinda Kenya gani? Na tabia yenu inajulikana vizuri. Wakora matapeli ambaye hata magavana wamepiga kelele kwamba hii ni extortionist, ati wanasomea rais.
Hata kama leo kulikuwa na lot of political exchanges, CS Wandayi stated that fuel prices could actually drop, but it will only drop when Iran reopens the Strait of Hormuz.
Again, because we live in a global context, we cannot predict what will happen tomorrow. But we know for sure that where we have gone through, what we have gone through is the worst ever possible situation. We remain optimistic that if the situation in the Middle East can stabilize, if the situation in the Middle East can improve, and if the Strait of Hormuz can be reopened in totality, The situation in terms of cost of these products is going to improve. So Kenyans should remain optimistic, and they must rest assured that the government that they elected is fully behind them, is fully aware of the situation.
Now, on matters concerning fuel prices, there was a dramatic response from Kakamega Senator Boni, whereby alidecide to take a different route literally, whereby aliamua kuditch gari yake na akaamua kuchukua baiskeli. Yes, and this is the statement that he put across, that if fuel is gold, I'll ride like a champion.
That was fire.
Away from the political arena, the comedian and TV host Dr. Ofweneke briefly shared why he lost his job.
For redundancy. But also, okay, later on I came to know because I did a gay joke.
Huh?
Yeah, and one of the bosses apparently was playing for the other field.
What was the joke?
The joke was how gay people fart compared to how straight people fart. And I said, straight people fart, trrr, trrr, prr, normal. Gay people fart.
Embroidered, it is an embroidery shawl and decorated with flowers. Sorry. Yeah, so this one here is an embroidery shawl and it has been decorated by flowers, as you can see. As you can see here, we are having white and golden yellow flowers. It has also been made for you.
Guest of honor, sir, allow us. Guest of honor, allow us to present the gifts to